Bwana Yesu asifiwe.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Bwana ni mwema. Ndugu mwenyekiti, yawezekana kwa namna moja ama nyingine washirika wa Mbeya Kati wanaweza wasitambue sisi ni nani na tumekuja hapa kwa lengo gani.
Ndiyo. Ila kwa kuwa tuko live, nahisi bila shaka watatutambua sisi ni kina nani.
Tunaye ndio. Okay, sasa
Namkaribisha ndugu ripota.
aweze kututambulisha sisi ni wakina nani na tumekuja hapa kufanya nini. Karibu sana.
Bwana ni mwema wakati wote. Ilikuwa mnamo mwaka 2019 mwezi wa 11, ikiwa wana na binti za Mungu kutoka pande mbalimbali za Tanzania waliweza kukutanika katika chuo kikuu cha Mzumbe. Chuo kikuu cha Mzumbe kina programs kuu nne. Program ya kwanza au tahasusi au courses tunasema hivyo. Ya kwanza ni Bachelor of Human Resource Management, rasilimali watu. Ya pili ni Bachelor of Business Administration. Ya tatu ni Bachelor of Accountants and Finance. Na ya nne ni Bachelor of Law ambao ndio masinia wetu. Hivyo basi sisi Mzumbe University tulio hapa mbele mliotuona, tulianza chuo, tulifika pale chuoni 2019 na sasa tuko mwaka wa mwisho kama mlivyotuona hapa mbele. Wote katika taasisi zote ambazo nimezisoma tunagawanyika hivyo. Labda kwa mwendelezo zaidi tutarudi tuendelee ku.
Asante sana ripota wetu. Ndugu mwenyekiti,
Ndiyo.
tunashukuru kwa ajili ya taarifa kutoka kwa ripota wetu.
Ni taarifa ambayo imejieleza sisi ni kina nani, na natumai wana Mbeya Kati wanatufahamu.
Ndio. Lakini sasa tunapenda kuwajulisha kwa ufupi kwa nini tuko mahali hapa. Ndugu mwenyekiti, tangu mwaka 2019 mpaka leo hii kanisa la Mbeya Kati si walezi wetu, lakini walikuwa bega kwa bega pamoja na sisi wanamzumbe.
Ndiyo. Tunalifahamu hilo na tunafurahi sana kwa sababu walitupenda sana.
Basi kwa kutambua mchango wa kanisa la Mbeya Kati, tukaona si vema tunapokuwa tunahitimu na kuondoka tukaondoka bila kuaga. So tukaona ni vema Sabato ya leo tukaitumia kwa ajili ya kuaga washirika wa Mbeya Kati ili kusudi kesho na kesho kutwa asipoonekana Elia asije akaanza kuuliza Elia yuko wapi. Basi kwa masaa, ndugu mwenyekiti, nipende kumkaribisha mtu ambaye anatuletea ukuziaji au chakula katika kanisa la Kristo. Karibu sana.
Karibu ndugu ripota.
Bwana ni mwema. Sabato njema. Shule ya Sabato. Naam, ni Sabato njema
Yes, it's a nice Sabbath.
ambayo wana na binti za Mungu
Yeah, you brethren, we have gathered right here.
tupo hapa kwa ajili ya kulitukuza jina lake.
We're here to glorify the word of God.
Somo la ukuzaji la siku ya leo
The promotion talk of today, it says,
linasema vikosi vya shule ya Sabato na jamii.
different classes of school services with the community.
Mmoja anaweza akauliza, kwa nini tuna vikosi vya shule ya Sabato?
One may ask, why do we have these different classes of school service?
Somo la leo linatueleza kwamba
Yes, the lesson of today are telling us that
vikosi vya shule ya Sabato
these different classes of school service
vina jukumu la kufanya uinjilisti katika jamii inayowazunguka.
have a need to preach the word of God from the community surrounding us.
Ni kwa namna gani wanaweza kufanya hivyo?
Now, how can we now achieve that mission?
Vikosi vya watu 6 mpaka 8
Yes, those classes of 6 to 8 peoples
wana jukumu la kuwajua
The responsibility to know each other for those who surrounding them in their community,
na kujua kwamba wana mahitaji gani ya muhimu.
and to identify what are the basic needs that those guys need.
Na watu hawa 6 mpaka 8
And those people now,
wanatakiwa kuleta taarifa kanisani
they suppose now to bring back the information to the church
kuhusu wale watu ambao wana mahitaji mbalimbali wanaowazunguka,
concerning those people who are in need of something that are very important.
na vituo mbalimbali vya watoto yatima wanapaswa kuvijua.
And the different centers of orphan they should identify.
Na Sabato moja
And one Sabbath,
wanatakiwa kila kikosi kuwe na, kwa kila kikosi kuwe na watu ambao wanaenda kuwatembelea wale watu
yes, and one Sabbath, each and every class must visit those centers of the orphans,
na kujua kwamba wanaendeleaje.
as to know that how they are going with.
Mchungaji Mwakanyelenge kutoka Uyole ametuletea somo hili na kutukumbusha kwamba kila mmoja anao wajibu wa kuwajali wahitaji
Pastor Mwakanyerenge from Uyole has brought us this lesson, has reminded us that each and everyone has a responsibility to care those peoples,
na sio tu kujifunza lesoni katika madarasa yetu,
not only to learn lesson in our classes,
ili Mungu azidi kutubariki zaidi.
so that God can bless us more and more.
Huduma yetu kwa jamii kama Waadventista wa Sabato
Yes, this mission we as Adventists
ni kuwahudumia wengine
is to save those who are in need.
na sio kuvaa tu suti na kuvaa magauni mazuri kuja kanisani.
Not only wearing suits and other good clothes to come in the church.
Maandiko matakatifu yanasema,
The word of God says,
"Njooni kwangu ninyi nyote mliobarikiwa."
yes, come to me those who have been blessed.
Na mibaraka haipo kwa wale tu ambao wamefika kanisani siku ya leo.
And the blessing are not only to those who have arrived to the church today.
Mibaraka hii ipo pia kwa watoto yatima,
Also, this blessing to the orphans.
ipo kwa wajane
Also, those who have been separated in their marriages,
na wale wote ambao hawajiwezi.
and those who are not able to do something.
Bwana awabariki kwa sababu mnaenda kufanya hivyo kama tulivyokumbushwa siku ya leo.
God bless you simply because you are going to do that one as we have reminded you today.
Karibuni katika Sabato ya leo.
You're welcome to the Sabbath of today.
Bwana awabariki.
God bless you.
Mnasemaje?
Amen.
Mnasemaje tena?
Amen.
Sio hao tu waliotuletea somo la upuziaji au kwa ajili ya kukuza kanisa, pia Wanamzumbe walifanya kwa ajili ya kukuza kanisa. Karibu ndugu ripota.
Asante ndugu mwenyekiti, Sabato njema. Pamoja na hiyo taarifa ambayo tumekumbushwa na mchungaji wetu kutoka Uyole, pamoja na hayo, kama tulivyokwisha kusikia wahitimu wetu wa siku ya leo ambao ni tuna wanasheria, tuna ma-HR, tuna watu wa mahesabu, tuna watu wa biashara, pia waliweza kushiriki katika huduma mbalimbali kanisani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba injili ya Yesu inasonga. Pamoja na hayo, walishiriki kwa hali na mali katika kuhakikisha kwamba mahubiri ya Kizota Net Event yanaendeshwa pale tawi letu la Mzumbe, lakini pia mahubiri ya Nyamongo Net Event yaliendeshwa pale tawini, lakini pia tuna mahubiri ambayo yanaendelea sasa hivi ya Karatu Net Event. Pia tuna program pale chuoni ambayo pamoja na event hizo zote tuliweza kuokoa roho na watu wakabatizwa na hivi sasa wanaendelea na mafundisho. Pamoja na hivyo, haukuishia hapo, walishiriki katika programu mbalimbali za ununuzi wa vijizuu, vitabu na kuweza kusongeza Injili kwa kuwagawia wale watu ambao sio Wasabato. Mnasemaje jamani? Barikiwe.
Asante sana ripota wetu. Ndugu mwenyekiti,
Ndio.
basi kwa masaa haya nipende kumkaribisha ripota wetu ambaye atatuletea somo la utume.
Kwani ameshafika au bado?
Yes, amekwisha fika.
Basi tumkaribishe.
Karibu sana.
Ikiwa ndo kwanza unafungulia televisheni yako, kipindi hewani ni kipindi Shule ya Sabato, tukiwa hapa studio zetu za Mbeya Kati katika kituo cha Mzumbe. Ningependa kujua taarifa yetu ya leo inatoka wapi na ripota wangu kule akiwa nchi
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Katika taarifa ya utume au nchi za mbali katika Sabato ya leo inatoka katika jiji la Paz nchini Bolivia.
Je, taarifa hiyo inamhusu nani?
Naam, taarifa ya leo inahusu dada mmoja anayejulikana kwa jina la Gabriela, na ni dada ambaye amebatizwa akiwa na miaka 9 na aliyelelewa katika misingi ya Waadventista wa Sabato.
Binti huyo aliachana kabisa na malezi hayo aliyolelewa ya Kiadventista wa Sabato, naye akaanza kuwa mwanamuziki wa miziki ya kidunia. Alipokuwa aliishi maisha mazuri kabisa, pamoja na kusema kwamba yeye ni Mwadventista, aliweza kuungana na miziki ya kidunia. Ripota wangu, unaweza ukanipa taarifa kamili? Akiwa huko Bolivia, unaweza kutueleza ni muujiza upi ambao alikutana na binti huyu baada ya kuachana na malezi aliyokuwa amekuzwa nayo?
Dada huyu ambaye alilelewa katika malezi ya Kiadventista alipokuwa mkubwa na baada ya kuwa amebatizwa akiwa na umri wa miaka 9, aliendelea kusoma masomo yake na hata alipopata shahada yake ya kwanza ya saikolojia. Na baada ya kupata shahada hii, dada huyu alipenda muziki wa kidunia. Na inasemekana kwamba katika nchi ya Bolivia vijana wengi walipenda muziki wa aina fulani ambao ulikuwa ukiwafurahisha wao kucheza na kuhudhuria katika kumbi mbalimbali za starehe. Dada huyu alipofikisha miaka 19 aliachana kabisa na masuala ya kanisa, na ndipo alipoamua kujiunga na vikundi mbalimbali vya muziki, na aliimba na alikuwa na mafanikio makubwa, kwani watu wengi walimpenda, watu wengi walimfahamu, watu wengi walitamani afanye vile alivyokuwa anafanya. Alipenda kutumia pesa zake kwa starehe, na asipotumia pesa zake kwa starehe na kuimba nyimbo za kidunia, alikuwa anajihisi kuumwa.
Je, na baada ya kuamua kuachana kabisa na maisha yake ya anasa, je, alifanikiwa kumkabidhi Yesu maisha yake?
Naam, siku moja dada huyu anasimulia kwamba akiwa kanisani asubuhi alisikia nyimbo za Kristo zikiimbwa kanisani. Na hapo ndipo anasema kwamba alipata wito na akahisi ya kwamba anahitaji kumtumikia Mungu. Inasemekana ni kipindi ambapo janga la corona lilikuwa linaanza mnamo mwaka 2019. Asubuhi ile dada anasema alisikia wimbo mzuri ukiimba, na hivyo akahisi ya kwamba mimi sistahili kuishi maisha ninayoishi. Na hivyo alichukua hatua ya kujitoa katika kwa Kristo na kubatizwa tena akiwa na umri wa miaka 25.
Inafurahisha kwa kiasi gani wazazi wakiwa wanalea vijana wao wa kike kwa wa kiume katika maadili ya kanisa, hata pale wanapokuwa wakikengeuka, kumbe wanaweza kurudi tena. Maisha ya binti huyu Gabriela kutoka kule jijini La Paz nchini Bolivia sasa yamebadilika, yamekuwa ni maisha mazuri ya kumpendeza Kristo na wanadamu pia. Je, maisha yake baada ya ubatizo kama tunavyojua yameshakwisha badilika, na ushauri wa Gabriela kwa vijana ni nini, ndugu mtangazaji kutoka kule La Paz?
Naam, dada huyu baada ya kuwa amebadilisha maisha yake alianza kuwa rafiki wa mchungaji. Na vijana wengi wanakimbia kuwa marafiki na wachungaji kwa sababu wanaamini ya kwamba wachungaji wanawaangalia wanachokifanya. Lakini dada huyu aliamua kumkabidhi Yesu maisha yake, na hivyo alikuwa rafiki wa karibu wa mchungaji. Alizidi kujifunza siku kwa siku, na mwisho wa siku anatuachia ujumbe ya kwamba hata kama tumetanga mbali kiasi gani, vijana, kama tumelelewa katika misingi ya Kiadventista, tunapaswa kurudi na kukaa miguuni pa Kristo.
Amina. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Shule ya Sabato, mbashara kabisa tukiwa katika studio zetu za Mbeya Kati, kituo cha Mzumbe. Ninapenda kukuuliza wewe mtazamaji mwenzangu, je, unazitumiaje karama na talanta ulizopewa na Mungu wako? Je, unazitumia katika shughuli zako? Binti huyu Gabriela baada ya kuyatoa maisha yake kwa Kristo kwa ubatizo mwingine tena, aliweza kuitoa talanta hii ya uimbaji kwa Mungu wake na akaweza kuifanya kazi ya Mungu vizuri kabisa. Hapa ndipo mwisho wa taarifa hizi zetu za kimataifa, na ulikuwa nami mtangazaji wa hapa studio, nilikiwa ninaitwa Melina Malela, na kutoka kule jijini La Paz nilikuwa na mtangazaji wangu nani?
Mashauri Elia.
Basi usikae mbali na televisheni yako, endelea kuenjoy katika kipindi hiki cha Shule ya Sabato. Barikiwa.
Asante sana maripota wetu, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki.
Amina.
Lakini sambamba na hilo, ndugu mwenyekiti, hatukuishia katika habari za utume ulimwenguni, lakini sisi pia TUCASA Mzumbe tulifanya sehemu yetu katika kufikisha Injili katika jamii.
Ndiyo. Ndiyo, namkaribisha ndugu ripota kutoka Mzumbe.
Karibu sana.
Chelewesha. Bwana ni mwema. Kama TUCASA Mzumbe hatukubaki nyuma kutoa huduma kwa jamii ifuatayo kama ifuatavyo, japo kwa uchache. Moja, tulitambua uwepo wa wazazi wetu akina mama na tulitembelea ile hospitali ya Meta ya rufaa tukiambatana na kutoa huduma, sabuni, mabeseni, mafuta pamoja na pesa taslimu. Pia tulitembelea wagonjwa katika hospitali yetu ya rufaa ya Mbeya, tukigawa vijizuu, tukitoa mafuta, sabuni na pesa. Pia kama TUCASA Mzumbe tulifanikiwa kushiriki kuwaona watoto yatima kule kituo cha Liwambi, tukiwa pamoja na kutoa huduma mbalimbali, mahitaji yao pamoja na kucheza nao. Pia hatukuishia, tumeshiriki katika misiba mbalimbali ndani ya wanachama na hata nje ya wanachama pia, tukimaanisha kanisani. Na pia tumeshiriki katika matatizo mbalimbali pale wenzetu wanapopata shida na jamii kwa ujumla. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Basi ndugu mwenyekiti, tumefikia mwisho wa
Ndiyo huduma yetu kwa siku ya leo ni kipindi chetu.
ndio ni kweli. Basi kwa masaa nipende kuwakaribisha wanaTUCASA Mzumbe waweze kupita mbele. Wakati huo ndugu mwenyekiti, karibu kama una neno lolote.
Neno letu ni kwamba tunatoa shukrani zetu kwa Mungu aliyetuumba na kutufikisha katika sabato hii ya leo, tukaweza kuhudumu pamoja nanyi wana wasafiri wenzetu wa kwenda mbinguni Mbeya Kati, mbarikiwe sana.
Amen.
Na mbele yenu kama mnavyotuona, tulikuwa ni wanafunzi wa Mzumbe ambao wote hapa ni wahitimu kutoka fakati mbalimbali au taasisi mbalimbali. Mlikuwa nami mwenyekiti wenu katika kipindi hiki, naitwa Mary Leonard, nikiambatana na rafiki yangu
Kwa majina naitwa Elasto Raymond. Lakini sambamba na hilo, ndugu mwenyekiti, tulikuwa na wahudumu mbalimbali pia ambao waliweza kufanikisha huduma yetu siku ya leo.
ndio
Waliotuletea fungu la kukalili na wahitimu wote wa TUCASA Mzumbe, ambapo tulileta fungu hili kwa njia ya wimbo, fungu la katika kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari wa 6. Lakini aliyetuletea ombi la magoti anaitwa dada Sara Malala, naomba apige mkono. Huyo ni afisa utumishi.
Na waliotuletea somo la ukuziaji walikuwa ni dada pamoja na kaka. Tulianza na dada anaitwa Susan Mark Mbwambo pamoja na kaka Jackson Matagi. Naomba tupungie mikono.
Lakini sambamba na hilo, tunayo taarifa iliyoletwa na watu watatu. Mzungumzaji wa kwanza alikuwa ni Jafet Lemu, naomba apige mkono, ni afisa utumishi. Wa pili alikuwa ni dada Neema Matiko, naomba apige mkono. Na watatu alikuwa ni bwana Wamba Wamba, naomba apige mkono.
Kwa kuhitimisha, tuliletewa somo la utume na Bwana na samahani, tuliletewa na ndugu Madam Melina Marema pamoja na kaka Elia Mashauri. Naomba tupungie mikono.
Shukrani zetu twatoa kwa Mungu muumbaji wetu, ametulinda hadi leo hii tunahitimu masomo yetu. Shukrani zetu twatoa kwa Mungu muumbaji wetu, ametulinda
Basi tunapofunga ibada yetu sehemu ya kwanza, tusimame tuombe, na wakati huo mkurugenzi wa shule ya Sabato.